Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ukiambiwa kwamba Jangwani kumenoga, basi jua kumenoga kweli kweli. Muuaji wa Taifa Stars atua Jangwani, SAIDI NTIBAZONKIZA. SAIDI NTIBAZONKIZA amejiunga na Yanga Sports Club akitokea Vito kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Winga huyo wa Burundi atarejea Jangwani Novemba 15 akisubiri dirisha dogo la usajili. Amecheza mataifa mbalimbali ikiwa ligi ya Uholanzi na Ufaransa. Ni mchezaji ambaye ni mwandamizi kwa maana ya uzoefu. Huyu ndiye mfungaji wa goli la jana. Kama ulishuhudia goli safi kabisa ambalo Burundi waliweza kujipatia, basi mfungaji ndio huyu, anaitwa SAIDI NTIBAZONKIZA, ni mchezaji wa Burundi, lakini pia amewahi kuyatumikia mataifa mbalimbali akicheza kwenye klabu ambazo ameziwezesha klabu hizo kutoa mataji mbalimbali. Ni miongoni mwa mawinga ambao ni hatari zaidi, lakini pia ukiangalia baadhi ya video zake kupitia mtandao wa YouTube utaweza kugundua Yanga Sports Club haise wamelamba dodo. Miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari zaidi, na siku ya jana nadhani wengi mtakuwa mliona kile ambacho alikifanya, na Yanga Sports Club wameona mchezaji huyo wasikubali achukuliwe na timu nyingine, bali asajiliwe na klabu hiyo. Atarejea Novemba 15 ndani ya Yanga Sports Club huku akisubiri dirisha dogo la usajili, lakini ile mikataba ya awali tayari wamesainisha, ambapo amesaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu. SAIDI NTIBAZONKIZA da Yanga Sports Club wameamua wafanye jambo ambalo ni kubwa kuliko, na tukiangalia wachezaji wa kimataifa walikuwa na wachezaji 9, kwa hiyo walikosa mchezaji mmoja kukamilisha idadi ya wachezaji wa kimataifa ambao wanabidi wawe kwenye club zote ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania. Yanga Sports Club walisema kwamba watatafuta mchezaji ambaye atakuwa na uwezo mkubwa ambaye atawezesha kikosi chao kiweze kuwa imara kabisa. Wengi wakamtaja huyu, mara wakamtaja yule, hatimaye karata hiyo imeangukia kwa SAIDI NTIBAZONKIZA. Yanga Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wamepost picha wakimwonyesha SAIDI NTIBAZONKIZA akiwa ameshikilia uzi mpya wa Yanga, lakini pia na chini wameweka caption wanasema hivi: SAIDI NTIBAZONKIZA, you are now green and yellow. Hashtag daima mbele nyuma mwiko, timu ya wananchi. Wananchi wengi wameweza kufly, wana Yanga wamefly mara baada ya kumuona mwamba kama huyo akitua Jangwani. Wanasema hakika tutakuwa na kikosi bora kwa msimu huu wa 2020 2021. Hakika heshima ya Yanga ya kutoa makombe kama mabingwa wa kihistoria hatimaye inaenda kurejea mara baada ya kuwa na kikosi bora chini ya udhamini wao wa GSM. GSM wamehakikisha Yanga Sports Club wanapata wachezaji wazuri, lakini pia tumeona na jezi zao ni bora, huku pia tukiangalia na wachezaji wanapata huduma ambazo zinastahili. Kilichobaki ni kuona na wachezaji hao wakifanya vizuri kabisa na wakiinua club ya Young African. Je, kuhusiana na usajili huu utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.